Wananchi wa Korea Kaskazini hawatosherehekea sikukuu ya Krismasi kutokana na katazo la serikali ya nchi hiyo ikihusisha Ukristo na tamaduni za nchi za Magharibi. Kwa katazo hilo, wananchi hawatasherehekea kama sikukuu ya dini au ya kifamilia kama ilivyo nchi nyingi duniani. Na ikiwa mtu wa ndani atajaribu kusherehekea Krismasi waziwazi, anaweza akakabiliwa na adhabu kali. Baada ya Krismasi, serikali imesisitiza sherehe za siku ya kitaifa zinazohusiana na familia za viongozi wa nchi, hasa siku ya kuzaliwa. Badala ya Krismasi, serikali imesisitiza sherehe za siku za kitaifa zinazohusiana na familia za viongozi wa nchi, hasa siku ya kuzaliwa ya Kim Jong Sung ambaye ni mama mkwe wa Kim Jong Un, ambayo inakuwa tarehe 24 Desemba, siku ambayo iko karibu na Krismasi, lakini imehamishiwa kama tukio la kitaifa bila uhusiano wa kidini.